Anazunguka Kenya mzima. Rais anazunguka Kenya mzima, anagawa pesa ya Nyota. Rais anabeba serikali yote, anaenda nayo Kakamega kupatia vijana Nyota. Anabeba serikali yote, anaenda nayo Mombasa kupatia vijana Nyota. Rais anabeba serikali yote, anaenda nayo Ukambani kupatia vijana Nyota. Rais anazunguka na serikali yote kila mahali kupeana Nyota. Na rais anatumia gharama kubwa, gharama kubwa. Juzi juzi Auditor General amesema State House imetumia 10 billion in 5 months. 10 billion in 5 months. Rais anatumia gharama kubwa, anatumia 100 million aenda apeane 130 million. Rais anatumia 130 million, 100 million kwenda kupeana 130 million katika hizo safari zote. Na hii ni digital platform. We are in the digital era. We are in the digital era. Rais angefanya launching moja Kasarani, launching moja kubwa, launching moja kubwa, alafu vijana waambiwe waende kwa platform, waende kwa portal, wachukue pesa. Hii ni kitu iko kwa platform, iko digital. Why is the president going round? Kwa sababu ya 2027, only because of 2027. Na hii mradi ya Nyota haijaanza saa hii, ilikuwako wakati wa Uhuru. Wakati wa Uhuru ilikuwa inaitwa Kenya Youth Employment Opportunities Project, ilikuweko under the Ministry of Youth Affairs. Ni mradi ambayo ilikuweko. Ruto alikuja tu akaibadilisha jina, ilikuwa inaitwa Kenya Youth Employment Opportunities Project wakati wa Uhuru, na Ruto amebadilisha jina akaita Nyota. That is good. Tunapenda hii mradi, ni mradi ya kuinua vijana, hakuna mtu anaipinga. It is a nice project to help our youth, but imekuweko wakati wa Uhuru, vijana 370,000 walipata 40,000 each, na walikuwa wanatumia platform. Uhuru hakutembea kila mahali akigawa nagawa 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 hii pesa. Uhuru hakuzunguka akifanya rallies Kenya mzima ati anagawa pesa. Uhuru hakuzunguka. Uhuru hakuzunguka hii pesa ya World Bank. Uhuru hakuzunguka Kenya mzima akigawa, na ilikuweko, it was there, na vijana walipata Kenya mzima 370,000, 370,000 youth walipata 40,000 each walipata, eh? Na 40,000 ilikuwa afadhali, ni pesa mzuri yenye inaweza fungulia mtu biashara kuliko hii 22,000 ambayo Ruto anapeana. Ni mradi ilikuweko wakati wa Uhuru. Uhuru alikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Kazi Mtaani. Uhuru alikuwa na Kazi Mtaani. Uhuru hakuzunguka Kenya mzima akigawagawa pesa ya Kazi Mtaani. Uhuru hakuzunguka Kenya mzima akigawagawa pesa ya Kazi Mtaani. Hakuzunguka. Hatukuona Uhuru akizunguka akigawa pesa ya Kazi Mtaani. Hatukuona Uhuru akizunguka akigawa pesa ya World Bank. Eh? Kibaki alikuwa na free primary education. Hatukuona Kibaki akizunguka Kenya mzima akigawagawa pesa ya free primary education. Hatukuona. Moi alikuwa na maziwa ya Nyayo. Hatukuona Moi akizunguka Kenya mzima akifanya rallies hata anagawa maziwa ya Nyayo, anagawa maziwa ya Nyayo kila mahali. We never saw that. Sisemi Moi alikuwa president mzuri, sisemi Kibaki alikuwa president mzuri, sisemi Uhuru alikuwa president mzuri, lakini ile kitu nasema Ruto hakuna mtu kwa serikali yake ana trust. Ruto hatrust county commissioners. Ruto hatrust ma ministers wake. Ruto hatrust machifu wenye ako nao. He doesn't trust anyone. Yaani Ruto ni president, Ruto ni deputy president, Ruto ni ma PS, CS, Ruto ni PS, Ruto ni county commissioner, Ruto ni chief, Ruto ni village elder, Ruto ni pastor, Ruto ni bishop, Ruto ni kila kitu. Hakuna mtu Ruto ana trust. Ruto does not trust the institutions working under him. A president must use institutions working under him. Kibaki trusted the institutions that were under him to deliver on free primary education. Uhuru trusted the institutions that were under him to deliver on Kazi Mtaani. Kazi Mtaani was a very nice project. Ilisaidia watu sana. Ilisaidia watu. Sasa rais anazunguka Kenya mzima, anazunguka kila mahali akigawagawa, akigawagawa, akigawagawa. Alafu hii pesa ambayo rais anasema ametoa PAYE kwa wale watu wanapata mshahara 30,000 kurudi chini, rais ametoa PAYE, PAYE ni zero.
kwa watu wanapata 30,000 kurudi chini, kwa watu wanapata 30,000 kurudi chini. Lakini rais, ile kitu inafaa ajue kwamba Wakenya sio wajinga. Wakati Uhuru alikuwa president, wakati wa COVID-19, Uhuru alitoa PAYE tax kwa watu wanapata 28,000 kurudi chini. Uhuru alitoa 28,000 kurudi chini kwa sababu ya COVID-19. Uhuru alikuja na package ambayo ilikuwa na include subsidies na kuscrap PAYE na vitu zingine. Uhuru alitoa PAYE kwa mshahara ya 28,000 kurudi chini. Wakati Ruto ameingia, watu hawakuwa wanalipa PAYE kwa mshahara ya 20,000 28,000 kurudi chini. Ni vizuri sana, tunashukuru Mungu ametoa, tunashukuru Mungu ametoa, na wafanyakazi inafaa wakuwe na furaha kwa sababu Ruto ametoa hiyo, amescrap hiyo PAYE tax kwa mshahara ya 30,000 kurudi chini. Lakini ile kitu nataka tuseme ni ukweli ni kwamba Uhuru alitoa wakati wa COVID-19, Uhuru alitoa PAYE tax kwa mshahara ya 28,000 kurudi chini. Ruto alipoingia akairudisha, akarudisha PAYE kwa watu ambao wanapata mapato ya chini. Ruto mwenyewe ndiye alirudisha. Uhuru alikuwa ametoa. Ruto akaja akairudisha wakati aliingia kwa uongozi. Watu wakaandamana June 2024. June 2024 ndio watu walikuwa wanaandamana kwa sababu ya hizo taxes, hiyo PAYE. Ruto badala ya kutoa akatumia polisi, akatumia polisi against the people. Badala ya kutoa, angetoa tu wakati huo June 2024, angetoa vile ametoa saa hii. Ilikuwa inafaa tu atoe vile ametoa saa hii, lakini kwa nini hakutoa wakati huo? Kwa sababu election ilikuwa haijakaribia. Hakutoa kwa sababu election ilikuwa haijakaribia. Na mimi naambia Wakenya msifurahie ati ametoa PAYE kwa mshahara ya 30,000 kurudi chini. Bado mtailipa na njia ingine. I'm telling Kenyans, angalia VAT, mtalipa na njia ingine. You will pay. Kwa hiyo mimi nataka niseme, tulikuwa nafikiri hii serikali inaweza punguza ile kitu inaitwa opulence, wastage of public resources, but tunaona ofisi ya rais ndio inaongoza, iko mbele kwa wastage of public resources. Na ile kitu nataka kuambia Wakenya, kuanzia tarehe 29 March, Wakenya mjitokeze kwa wingi, register as voters. Kutakuwa na mass voter registration. Ile ambayo ilikuwa juzi, ilikuwa ile mtu unasafiri unaenda kwa constituency, kwa IEBC constituency kuregister, unaenda safari mrefu, lakini ile inakuja kuanzia March 29 ni mass voter registration, itafika mpaka kwa kijiji yako. Watu wote vijana wajitokeze, vijana jiandikisheni kura kwa wingi, jiandikisheni kura kwa wingi ili 2027 tuweze kutuma Ruto nyumbani mapema asubuhi. Asanteni na Mungu awabariki.